Lakini hawa kwenye zama zao huko, wakati wa ujana wao damu zinachemka, walichuana barabara, lakini leo hii wanakwenda kuonesha ufalme wao pale Mlimani City. Dudu Baya amemsurprise leo Bwana Mkenda kuja kumpokea airport.
Yaani nimeshangaa, dude linatokea wapi tena hili?
Huyu mwendazimu wa Kisukuma, ili dude limetokea wapi?
Kwanza nataka kurudi kwenye gari ujue. Jamaa anaweza nishtukiza tena.
Kwa hiyo sasa furaha tulionayo sisi leo kwamba kuona Watanzania tunaelewana. Watanzania letu ni moja.
Moja, sure.
Unasema Bongo Flava nini Madi? Ile theme yetu
Bongo Flava na amani.
Bongo Flava na amani. Miaka 30 ya Bongo Flava ni Bongo Flava na amani. Na amani tunaiona kwa Mr Nice na Dudu Baya. Mr Nice, lolote ambalo unataka kusema kwa ajili ya miaka 30 ya Bongo Flava na kwa ajili ya hii surprise ambayo huyu Msukuma amekufanyia leo. Karibu.
Unajua bana, ukiona ndugu zako wamekukumbuka ni jambo la heri sana. Tumetoka mbali, mziki tumeutoa mbali, tumepitia mambo mengi, na katika surprise ambayo naweza sema umenifanyia ni kuniletea huyu jamaa. Kwa sababu hata Kenya hakuna kitu naulizwa kama huyu hajatajwa. Mara nyingine inakuwa kero, naambia kwani haya mambo yaishagi. So nashukuru umetukutanisha brother. Sisi ni ndugu. Lazima tuambie watu kwamba hata wale wadogo zetu wanaokuja wanahitaji waige mfano wetu, kwa sababu mimi na wewe tumevurugana kweli. Achana na mambo ya kiki, sisi tulikuwa tunavurugana ile mbaya kabisa ya ukweli, lakini tumefika mahali ni watu wazima, yaliyopita si ndwele. Huyu ni brother yangu, nataka ningeenda Mwanza wanipokee, anapokuja Kilimanjaro na mimi nimpokee. Na nashukuru sana Babu Tale.
Naam.
Uko wapi baba?
Naam.
Huyu mzee bana na historia naye ya tofauti kabisa, lakini hakuna mwanamuziki ambaye ana historia na huyu jamaa. Hatutaongea mengi mengi, tutaongea pale Mlimani City. Kwa hiyo nawapenda sana na nashukuru sana. Leo naenda kuogelea.
Wewe Mchaga.